Tuko chini ya miguu yako Jehova. Tumekusanyika siku ya leo Baba ili tukupe sifa na utukufu, kukuabudu, kukuheshimu Baba, kukuinua. Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa maana wewe ni njia ya uzima. Haleluya. Tumekusanyika hapa kukuabudu. Sisi tumekusanyika hapa kukusifu Bwana. Tumekusanyika hapa kukushukuru Bwana.
Ninainama mbele zako, ninakusujudu Bwana, ninakusujudu mfalme wa ajabu, wewe uketie juu ya vyote. Oh my God, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oh, ni wewe tu Bwana. Oh, asante Bwana. Oh, shatala. Tunataka tuambie Bwana ni wewe tu. Oh, ni wewe.
Kwako. Nena pamoja na mioyo yetu, nena na hali zetu, tukutanie Bwana, ukatuongelesha, tuongeleshe kulingana na mpango wako. Tusitazame jinsi anayenena alivyo, bali tukakuona ukituhudumia. Na sisi wote Bwana tunanyenyekea tukilipokea neno lako katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbele yenu nawaletea mtumishi wa Mungu. Usiangalie kiwango chake, usifikirie juu ya miaka yake, hata usiangalie background ya kwao. Ni wakati wa Mungu kusikiza kutoka kwa Mungu na utabarikiwa. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dia. Mimi nataka kushukuru tu mchungaji kunipatia hii nafasi. Sitapoteza muda. Leo nitajifunza kukuwa na imani. Kama Wakristo inafaa tukuwe na imani. Na inafaa tukuwe na imani tukiwa safarini, hata kesho tunafungua shule. Wazazi wengine wako hapa wanafikiria school fees itakuwaje, lakini inafaa kuwe na imani Mungu ata provide. Hata safarini, mwingine anaweza kuwa anasafiri lakini anafikiria safari atafikaje. Inafaa kuwe na imani kwa Mungu. Mungu ndiye atakulinda, utafika vizuri. Hata kwa watoto wetu pia inafaa tukuwe na imani, wanaweza fanya mambo makubwa. Kwa nini tukuwe na imani kama Wakristo? Kwa nini tukuwe na imani? Tunaweza shinda majaribu kama David Goliath vile alikuwa mkubwa hivyo na ako na nguvu na ako na silaha zote. David alikuwa na imani kwa Mungu. Yeye alikuwa anamtumainia Mungu. Alikuwa na imani kwamba atashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo akikuwa na imani, Mungu anaweza kumpeleka kwa level lingine. Kiwango yenye ulikuwa, Mungu anakuinua kutoka kwa hiyo kiwango hadi kiwango kingine. Kama Ayubu vile walimkana.
Tunaenda kwa Hebrews chapter 11 verse 1. Waibrania 11:1. Hapo tutapata ufunuo wa imani. Nani amepata? Asante. Na imani haionekani. Imani iko kwa moyo wako. Yaani imani ni kukua na msimamo kwa kitu moja. Hiyo ndio imani. Sasa kama Kristo inafaa tukuwa na imani, tunaweza shinda vita. Simwongezee kama Daudi. Hakuangalia vile Goliath ni mkubwa, yeye aliamini tu Mungu, akajua atashinda. Inafaa tukuwe strong in Christ. Ukiwa strong in Christ, kama Ayubu, mke wake alikuwa anamwambia akatae Mungu, amkane. Lakini Ayubu alikataa kumkana Mungu, juu alijua Mungu tu peke yake ndiye anamtumainia. Na alikuwa na imani kwa Mungu. Alafu tutasoma Job. Kukosa imani inaweza leta madhara kwa Mkristo. Tunaweza shindwa na ulimwengu. Kama Ayubu angemkana Mungu, si angekufa? Alafu angehukumiwa. Utakontroliwa na Satan. Shetani atakuwa anakutumia kutenda mambo mabaya kama kuiba. Si utakuwa umekosa imani kwa Mungu? Hauwezi pandishwa na Mungu kutoka kiwango hadi kiwango kingine, kwa sababu saa hauamini Mungu. Unaamini nini? Mungu atakupandishaje na umwamini? Alafu ya mwisho, faith plus prayer is equals to success. Ukikuwa na imani alafu ukuwe muombezi sana, utashinda, na hapo unapandishwa na Mungu. Na mbarikiwe.
Haleluya. Asante Ila. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana afanye nini? Ambariki na aendelee kumuhuisha katika neno lake. Imani ni kukuwa na hakika ya bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani unatembea wakati mwingine na kuhitaji uhatarishe. Nilikuwa nasoma Biblia, wale wenye ukoma wanne, na hao wenye ukoma wanne wakasema, na taifa likapatikana kuwa na njaa, na wao wakiwa katika malango ya hiyo taifa ya kuingia mjini, wakiketi hao wenye ukoma, maana wametengwa, wakajihurumia, wakatazama hata wafanye nini, maana hata wakienda kule katika mji wanaenda kukufa, maana hakuna chakula. Wakienda huku wakihangaika, wakasema na tufanye nini? Wakajikalisha kamati yao, wakafikiria, maana katika mji wamevamiwa na adui wa njaa. Wakasema heri twende kwenye Waashami, tukifika huko wakitukaribisha watupe chakula kwa huruma zao na tupone, tukule tupone, na wakitukataa watuvamie na tukufe tu. Bwana asifiwe. Imani ni kuhatarisha. Hata wakati unaambiwa enda mahali unajua hakuna na ulikataliwa, imani nakwambia enda tu, maana leo Wakati tunaenda hospitalini, si ati tunaendaga tunajua tutatibiwa kupona, lakini tunaamini, maana wengine wameenda wakapona. Tunaamini tukitibiwa na daktari leo nitapona. Si kwamba daktari ndiye aponyaye, ni Mungu wetu anayeponya. Na ndio tunasema tunaomba, tunatoka tunachukua hatua ya matendo. Ndio Biblia inasema katika Waebrania inaendelea mstari wa 2, hata wazee wetu katika tendo hili la imani waliamini na wakapokea. Nataka leo kuwe na imani, maana kuna kupokea mambo unayoyatarajia. Hata kesho mtoto amesema, haujui kama mtoto wako ataenda shule na afike na umkubali, lakini kuwa tuna imani, mtoto wako atasoma. Bwana asifiwe. Hata kama unasafiri, hilo gari ambalo unaenda kukalia, ambalo unaenda kupanda, kuwa na imani, kuwa na hakika ya hayo mambo. Haujui, haujafika huko, hata mbinguni hakuna mtu amefika huko akatuletea ripoti. Tunaenda kwa imani, na siku moja tutamrithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nataka tuinue imani yetu, na hata kukuja kanisani ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kukuja tu wewe leo umeketi, ulikuwa tu na imani, unajua nikienda kanisani leo nitatoka huko nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wamesimama hapa mbele, si ndio? Yaani hao walikuwa na imani na kweli leo wamebarikiwa kushinda vile wao wanabarikiwa siku zingine. Wamama wale wa kwaya ya zamani na wanafunzi wetu hawakujua leo watabarikiwa, walijua tu ndio watabarikiwa. Watabarikiwa katika sifa, watabarikiwa katika kuabudiwa, na wamebarikiwa na vitu, wamebarikiwa na pesa, wamebarikiwa. Mzee ameamua tu akasimama na akasema leo hakurudi nyumbani ule Mungu. Siku yake pia, siku ile nimesema kuna kitu unaweza fanya. Usikae tu, kuna kitu unaweza fanya katika nyumba ya Bwana. Bwana akirudi leo akuulize, umekuwa ukifanya nini? Utamjibu nini? Kuna kitu unaweza fanya. Kama unaweza toa sauti, kama unaweza tembea, kama una mikono, amini Mungu kuna kitu ameweka ndani mwako, unaweza kitenda. Na Bwana ataenda kuinua, hata kubariki kama haufanyi kitu. Wenye ukoma wakaondoka usiku wa manane, wakaenda nchi ya Waashami ambao ni maadui. Walijua huko ni maadui, lakini wakasema twende, maana hao Waashami wamejipanga, wako na silaha ndio, wako na vifaa ndio, na wako na jeshi kubwa, lakini tunashukuru maana huko kwenye Waashami kuna chakula, tukifika huko hatutakufa njaa. Lakini kitu moja tunajifunza ni hivi, kuwa tuna imani na uanze kufanya mambo. Bwana atakubariki wakati unafanya kitu. Hawezi kubariki kama umeketi tu katika hiyo biashara yako. Wacha kuvunjika moyo, hata kama leo itakataa. Endelea kuwa na imani kwamba siku moja wakati anaanza kubariki na wengine, hata mimi biashara zangu zitabarikiwa. Usichoke kulima kwa sababu last year haukuvuna. Endelea kulima, maana wakati unalima unachukua tu hatua kwa imani. Tunachukua tu hatua ya imani, si ati tuko na hakika tukitupa mbegu yetu kwa shamba itazaa, lakini tuko tuna imani Bwana Yesu atatusaidia na tutavuna. Wewe endelea kupanda, ombea, toa malimbuko, usichoke. Hata sadaka na fungu zako za kumi tunatoa kwa imani kwamba nikitoa Mungu anabariki. Bwana asifiwe. Hata tukiombea watoto wanapona, tukiombea wasomi wanasoma, wao wakaondoka. Nashukuru maana mwingine alisema hivi, wakati walikuwa wanatembea usiku wa manane wanaenda hivi, mguu mmoja ni mzito sana. Wale Waashami wanasikia pengine Waisraeli wamehaya jeshi la Misri, wamehaya jeshi la wapi, wanakuja wanakanyaga hivi, wanasikia jeshi kubwa linakuja kuwavamia, wakaona hii hatuwezi ngoja, wakachukua vitu zao wakatoroka. Hapo ndipo mtu akasema, Mungu wangu niponye. Waashami wakaondoka wakatoroka. Hawa wale ukoma wanne walipoingia walikuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na njaa kweli. Wangeanzia wapi? Wangeanza na nini? Kuna silaha, kuna goli, kuna pesa na kuna chakula. Si unakula ndio upate nguvu ya kubeba vitu zingine. Hey, walianza na chakula, wakashiba, wakikula, wakifurahi, wakisherehekea vitu. Mmoja akawaambia, tuliomba tupate chakula, tulihatarisha tukakuja, maana tulichukua hatua ya imani na tukakuja na tumepata vitu, lakini kuna jambo moja tumesahau, yafaa turudi kwenye nyumba ya mfalme tushuhudie.
Sijui kama vile mama alisema msimamizi wa ibada. Sijui kama wewe unachukua nafasi ya kushukuru, maana kushukuru pia ni imani. Hata leo unaweza amua tu kama hata hauna pesa ya kesho mtoto kwenda shule, hata hauna hujapona bado mtu wako ni mgonjwa, lakini kwa sababu umekuja katika nyumba ya Bwana kwa imani, tuanze kuambia Bwana asante, maana anaenda kukutendea. Uambie tu Bwana nashukuru kunipa tu afya kusimama. Kuna mtu mwingine alisema hivi, wakati wewe unafikiria wewe ndio uko na shida zaidi, kuna mmoja alisema hivi, akaona tajiri akiwa na vitu, akiwa na chakula, akiwa na vitu vingi, naye hana, lakini kitu kikamkujia akasema, afadhali mimi hata kama sina ni mzima na niko na naweza tembea nikafanya, lakini huyo mtu ambaye ni chokora huko anakula uchafu, afadhali mimi. Chokora naye akatazama, akaona anapitisha mtu ambaye ni mahututi, akasema hata kama mimi ni chokora sina no, alikaona mwendazimu, akasema hata kama mimi nakula kwa pipa, lakini akili yangu iko sawa. Na akamtazama mwendazimu akasema nina shida ya mwendazimu. Mwendazimu naye akatazama akaona anapitisha mtu mahututi, mgonjwa, akasema hata kama mimi mwendazimu, lakini natembea, sijaenda hospitali. Mahututi naye aliona maiti, akasema hata kama mimi mahututi, lakini niko na afya, niko na jambo la kushukuru Bwana, maana sijakufa. Bwana asifiwe. Kama ungali hai bado kuna matumaini. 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 There is hope. If you are still breathing, there is hope. Kama bado ungali hai, hata kama umelala, kuna matumaini.
Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani,
Usigive up. Kuwa na imani kwa wakati unaostahili Bwana kutendea.
angalia tuko chini ya miguu yako Jehova.
Nataka tusimame. Nataka tusimame.
Tumekusanyika siku ya leo Baba ili tukupe sifa na utukufu, kukuabudu, kukuheshimu Baba, kukuinua.
Simama tu tafakari juu ya hilo neno. Simama tu tafakari.
Pokea sifa na utukufu kwa maana wewe ni mwema. Asante Yesu kwa maana wewe ni njia ya uzima. Haleluya. Tumekusanyika hapa kukuabudu. Sisi tumekusanyika hapa kukusifu Bwana. Tumekusanyika hapa kukushukuru Bwana. Mungu mwenye nguvu, Rabi, pokea sifa. Hakuna kama wewe, Baba wa upendo. Ni nani kama wewe Bwana? Nakushukuru kwa mapenzi yako